Israel imefanya mashambulizi 350 ya anga katika muda wa saa 48 zilizopita katika maeneo yaliyolengwa nchini Syria, huku jeshi lake likijaribu kuharibu na kuondoa vitisho vyovyote vinavyoweza kutokea kufuatia kuondolewa madarakani kwa dikteta Bashar Assad. Msemaji wa jeshi la Israel Avichay Adraee aliweza kusema mashambulizi hayo yaligonga maeneo ya uzalishaji wa silaha, betri za kuzuia ndege na viwanja vya ndege, huku Israel ikiendelea kuhamasisha wanajeshi katika eneo la Golan Heights kwenye mpaka wake na Syria. Mashambulizi hayo yameikumba maeneo ya uzalishaji ya huko Damascus, Homs, Tartus, Latakia na Palmyra. Wakati wa ziara yake katika kambi ya wanamaji huko Haifa, waziri wa ulinzi wa Israel Katz alisema lengo lilikuwa ni kuharibu uwezo wa kimkakati ambao unatishia taifa la Israel. Mji wa bandari wa Latakia kwenye bahari ya Mediterania ulishambuliwa vikali, iliripoti BBC. Shirika la kuchunguza haki za binadamu la Syria lilisema kuwa ndege za kivita za Israel zimeharibu na kuzamisha takriban meli 10 za wanamaji wa Syria na kusawazisha kituo cha utafiti wa kisayansi cha Berzel katika mji huo. Kituo hicho hicho kiliguswa mnamo mwaka 2018 na nchi za Magharibi, kwa wakati huo USA, waziri wa ulinzi Jim Mattis akielekeza kama sehemu ya miundombinu ya silaha za kikemikali za Syria. Ninaonya hapa viongozi wa waasi nchini Syria, yoyote anayefuata njia ya Assad ataishia kama Assad, Katz alisema huko Haifa. Hatutaruhusu kundi la kigaidi la Kiislamu lililokithiri kuchukua hatua dhidi ya Israeli nje ya mpaka wake na kuwaweka raia wake hatarini. Lakini hakukuwa na ripoti za shambulizi kwenye mji wa bandari wa Tartus, takriban kilomita 100 kusini, ambapo Urusi imekuwa na uwepo wa jeshi la majini kwa miongo mitano. Hivi karibuni ilipokea frigates tatu, meli mbili za usaidizi na shambulio la diesel ya kiwango cha kilo manowari. Picha za satellite zilizopigwa Jumatatu zinaonyesha kuashiria meli hizo zilikuwa zimesafiri, ingawa waziri wa mambo ya nje ya Urusi Sergei Lavrov alisema zilikuwa kwenye maeneo tu ya majini katika bahari ya Mediterania. Msemaji wa Kremlin Dmitry aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu kwamba Moscow ilikuwa ikichukua hatua zote muhimu kuanzisha mawasiliano nchini Syria na wale wenye uwezo wa kuhakikisha usalama wa majeshi ya Urusi hapo nchini Syria.